Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Sana popote pale ulipo ukiwa unatazama Nas Media TV. Leo nimekutana na Dulla Taylor, wanamuita mwenyewe Dulla Taylor.
Dulla Taylor fashion designer, poa kabisa.
Mambo vipi? Habari ya leo unaisikiaje na furaha yako ikoje?
Furaha ni kubwa tu, manake toka nichukue tuzo hii sasa hivi ni siku kama ya sita hivi na tamasha nyingine hapa tazidi kuwadhihirishia Dulla Taylor anafanya nini na anataka kufikia wapi.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Dulla Taylor kama Dulla Taylor, leo ni siku ambayo ni siku muhimu kwako. Unaozungumziaje hii siku kama siku kama leo?
Siku leo ni usiku wa City the Band. Ni usiku wa Zenji.
Okay.
Kwa hiyo ni usiku wa aina yake. Usiku wa aina yake. Kwa hiyo wajanja wote wa mjini wanaelewa hii issue.
Unawaahidi nini kabla pale kupokea tunzo na leo nakwenda kufanya kitu kama hichi, unawaahidi nini watazamaji wa Nas Media TV?
Mimi nawaahidi kwamba nitaendelea kuwaaminisha kwamba Dulla Taylor fashion designer is the top, kwamba tunatakiwa sasa tukue na tufanye vitu vikubwa zaidi ya hapa.
Okay.
Yeah.
Lengo na mazumuni Dulla Taylor kuanzisha hii crew yako, lengo lako ni nini labda?
Lengo kwanza, lengo kubwa ni kukuza vipaji. Sababu mimi nina uono ambao uono wangu nikimpa mtu, wengine wanaweza kufanya kazi, wengine ni kawaida hiyo, lakini kuna kitu naona.
Okay.
Sasa na lengo zaidi kukusanya vijana na kuhakikishia fanyeni hivi. Unajua njia ziko nyingi, lakini wewe ukiona njia ya kuonyeshea wenzako ni vizuri.
Okay.
Na tuna lengo kubwa ni kwanza ni kunyanyua vipaji, kuleta sifa ya nchi nzima, sababu haya mambo ni makubwa na sisi tunashajiisha watu wapate kuelewa.
Okay. Okay.
Mambo fashion ni mambo makubwa.
Okay.
Kwa hiyo na leo ni siku ya City the Band, usiku wa Zenji night. Na pia Dulla Taylor nitaonyesha
Yaliyomo yamo Dulla Taylor.
kabisa, yani kabisa. Naam.
Neno la shukrani la kumalizia labda kumwambia Nas Media TV, washabiki wanakufuatilia mara kwa mara.
Mimi ningependa waendelee kunifuatilia kwa sababu nina mengi na nadhani kila kitu kina wakati.
Okay.
Nafikiri huu ndo wakati wangu. Wacha na mimi niwaonyeshe wajue Dulla Taylor ni nani.
Ni mwaka wako kama mwaka wa Harmonize.
Mimi si Harmonize.
Asante, mimi nikushukuru sana.
Poa.
Big up sana.
Haya.
Naam, bado tupo katika shamra shamra, bado tupo na katika zile harakati za performance. Na leo nimekutana na Baby J kama Baby J. Baby J, mambo vipi?
Poa.
Naona Performance yako nimependa live Na watu wamechangamka vya kutosha kabisa kama miduara, Kidudu Mtu.
Asante. Asante.
Nimependa sana Kidudu Mtu. Kwa nini ukaanza na Kidudu Mtu, hujaanza nyingine yote?
Kwa sababu Kidudu Mtu ni my love, ni my lovely song, my famous song.
Leo umewatisha, leo umeua. Nimemisi the voice.
And najua watu wanapenda, najua watu wanaenjoy nikiimba Kidudu Mtu, ndio maana wimbo wangu wa kwanza nimeanza nao.
Sawa. Kidudu Mtu unanikumbusha mbali sana Baby J, wakati uko na Lil Ghetto pamoja na Muda Chris. Ni nyimbo ambayo watu wameipenda na pia wakapiga na nyimbo zako nyingine. Kuna nyimbo nyingine pia sijazisikia kuperform, lakini ipi umeipa priority sana mbali na Kidudu Mtu?
Nyimbo yangu ya kwanza ambayo inaitwa Moyo Wangu Umechoka. Sorry, nyimbo yangu ya pili ambayo imenitambulisha kama Baby J kwenye industry. Watu waliipenda, walipokea vizuri, wakubwa wadogo, na ni wimbo ambao umenipa heshima. Hususan kipindi kile mimi nilikuwa mdogo, lakini niliimba nyimbo kubwa, yani ilikuwa ina maneno makubwa.
Okay.
Ya, kwa hiyo ninaipenda sana mpaka leo na naiheshimu.
Unawaambia nini watazamaji wa Nas Media TV wanaokufuatilia mara kwa mara Baby J?
Nawapenda na wasiache kunisupport, nipo hata kama nimekaa kimya, lakini still nipo. Wenyewe wanasema talent haifi, talent haizeeki. Inabidi tu majukumu, lakini talent iko pale pale. Kwa hiyo kazi zipo nzuri mpya zinakuja soon. Naomba support yao.
Sawa. Baby J, unaandika mwenyewe mashairi yako ama unaandikiwa na mtu mwingine mbali?
To be honest, yani mimi nilikuwa naandika zamani, nadhani akili yangu bado ilikuwa haijatoka. Nilikuwa naandika zamani kwa sababu nilikuwa na ufeel muziki, na upenda. Kwa hiyo nilikuwa rahisi kuandika, but katikati hapa nilikuwa naandikiwa na mtu wangu ambaye alikuwa ananiandikia anaitwa Ude Ude, marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini sasa hivi nimechanganya watu wa kuniandikia. Kuna mtu anaitwa Kayumba, ndio mtu ambaye ameandika wimbo wangu ambao natarajia kuutoa kwa sasa hivi.
Okay. Watarajia nini kutoka kwako labda Baby J kuanzia sasa hivi?
Watu watarajie vitu vizuri, watarajie burudani nzuri.
Okay.
Yeah.
Asante, asante sana Baby J.
One love.
Shukran.
Okay.
Naam, karibu popote pale ulipo, nadhani leo ni siku ya furaha. Nipo na Khalka kama Khalka. Khalka, mambo vipi?
Poa brother.
Unaizungumzaje show ya leo ilivyokuwa na mazingira yake yalivyo?
Okay, kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa vijana wenzetu wameweza kufanya jambo kama hili. Zito on the Band ni bendi ya muda mrefu sana iko hapa Zanzibar. Naiona kila siku zikienda mafanikio yake mpaka sasa hivi wanaanza kufanya show ambazo ziko nje, na lengo na madhumuni ni kufanya vitu ambavyo vikubwa zaidi na dunia kutambua kuwa Zanzibar kuna design ya mziki na mziki wenyewe ni huu, na huu mziki unatoka nje ya Afrika. So kwa mimi nimeenjoy, nimepata kusikia ladha tofauti tofauti. Show ni amazing. Hapa tunakuta wazungu, wageni ni wengi kushinda sisi, wanaopenda mziki mzuri wana enjoy. So ni vitu vikubwa tu kuviona hapa kushinda ambavyo nimetoka nyumbani Tanzania.
Naam. Okay, unamwambia nini mtazamaji ambao anafuatilia Nas Media TV?
Okay, vipi?
Unamwambia nini mtazamaji anafuatilia Nas Media TV?
Okay, nawaambia watazamaji wasichoke kuangalia TV yetu pendwa ambayo inajitolea kwenye kila sekta ya kutuwezesha kama sisi wasanii. Wameacha kazi zao wamekuja kumsupport na sisi tumekuja kuwasupport Zito on the Band. Kiukweli tunatakiwa tusapotiane. So media imetoka na nyinyi watu ambao mko nyumbani unaangalia TV, msichoke kuangalia kwa sababu hawa ni watu ambao wanatufikishia habari zetu popote pale tulipo. So muendelee kusubscribe na kulike na kushare chochote ambacho kinachotokea katika TV yetu hii pendwa.
Bwana poa, neno la shukrani la kumalizia.
La kumalizia tu kusema, ukitaka kunijua mimi ni yule yule Khalka Ahmed, ni kijana ambaye na promote Zanzibar culture, ni mtu ambaye nilopata tuzo ya Zanzibar Youth Award, ya Tanzania Youth Award ambaye kijana bora wa utalii na vile vile UN Exhibition. Lakini bila kusahau vile vile mimi ni balozi wa makampuni tofauti kama Unity Air, King Papers, yote nimejipatia kwa sababu kwa kujiajiri kama kijana na kuajiri vijana wenzangu. So ukitaka kunifollow kazi zangu, Khalka Ahmed YouTube channel, Khalka Ahmed Instagram, Khalka Ahmed Facebook. Shout out brother.
Asante sana bro. Bila shaka kabisa, siku tumeona performance, watu wame performance vizuri,
Nas Media TV.
Yeah.
umewa designer vizuri. Kwanza big up sana.
Thank you, thank you bro.
Unawaambia
Wakisikia Dulla Taylor anafanya tamasha, nadhani watu watakuja kuona, sio kuhadithiwa. Yeah.
Neno la kumalizia labda kwa watu labda wanakufuatilia Dulla kama Dulla, unawaambia nini labda kupitia Instagram yako, Facebook yako, wanakusomaje?
Yeah. Kwanza ningependa kuwapa shukrani zao kwa sababu wanachokifuatilia hawakosei. Yaani mtu anamfuatilia Dulla Taylor hakosei. Yeah, nawapenda sana.
Big up sana Dulla.
Poa.
Shukrani.
Haya.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.